Mpendwa, Mungu anasema kwa Waefeso 5, Waefeso 5 mstari wake ni wa 14, kwa kuwa nuru ndiyo hufanya kila kitu kionekane. Hii ndiyo sababu imesemekana, amka, amka wewe uliyelala, ufufuke kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangazia. Mungu anasema wewe uliyelala, wewe uliyekufa kwa dhambi, Mungu anakuambia amka. Unaamka vipi? Oh, lazima utubu, lazima utubu. Ezekieli 18:30, nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Baada ya toba ni imani, imani kwa damu ya Yesu Kristo, imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia tubu. Wewe uliyelala, wewe unayelala kwa uzinzi, wewe uliyelala kwa waganga, wewe unayelala kwa wizi, wewe unayelala kwa dhambi ya damu, wewe unayelala kwa unyang'anyi, wewe unayelala kwa umalaya, wewe unayelala kwa gomba, mugoka, miraa, wewe unayelala kwa waganga, pepo mchafu wewe, wewe unayelala kwa waganga, wewe ambaye hujaolewa na unalala na wanaume na wanawake, Mungu anakuambia amka, amka, tubu, Yesu Kristo akuangazie. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, Yesu akuangazie. Wewe si mwaminifu, umetoka kazini lakini si mwaminifu kwa bosi wako, unamwibia, unamwibia. Mungu anakuambia amka wewe, amka wewe, unaiba, amka utubu, amka utubu. Mungu anakuambia amka utubu. Nabii mmoja anaitwa Yona. Yona alijificha kwa chombo cha kusafiri. Dhoruba ilipokuja aliamshwa, akaambiwa amka Yona. Yona akaambiwa amka, mlilie Muumba wako. Mungu anasema kwa Efeso 5:14, amka wewe, wewe unalala kwa dhambi, amka. Yona alikuwa amelala. Huyu nabii alikuwa amelala, aliambiwa amka. Mungu anakuambia amka kwa kutubu, kwa kutubu, yani kugeuka kwa njia mbaya na kumwamini Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu, Ufunuo 1 mstari wa 5. Ukiendelea kusoma, Mungu anasema ambaye alitupenda, Yesu alitupenda, ambaye alitupenda akatuosha dhambi zetu Na damu yake mwenyewe. Huu ni upendo kiasi gani? Huu ni upendo kiasi gani? Yesu alitupenda. Wewe umetenda dhambi, mimi nimeitenda. Wewe umeirithi kwa Adam, mimi nimeirithi. Yesu alitupenda akaimwaga damu yake mwenyewe ili akuoshe, ili aoshe uchafu wako na wangu vile vile. Huu ndio upendo. Kupokea pendo hili lazima utubu, lazima tutubu, ili damu ya Yesu Kristo kwa imani iflow katika moyo wako, iondoe dhambi, makosa na uasi.